This hour, Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko early today led a section of South C residents in demolishing a perimeter fence of land they claimed was public land. Sonko claimed that the land in question had been grabbed by a former lands official. He said that the demolition would now pave way for development of the land for public. Present during the demolition exercise was Lang'ata Member of Parliament Nixon Korir.
Hiyo water reservoir, kuna watu ambao wamejenga juu ya pipes na wakazing'oa pipes. Hizo manyumba zitolewe, pipe ya maji iende kwa hiyo water reservoir, ndio hiyo maji iweze kusaidia watu wa South C. Otherwise sisi tunashukuru sana governor, umesimama na sisi na tunashukuru sana. Sisi kama vijana na wananchi wa Lang'ata, sisi tunasimama na wewe pia. Asante.
Na hapa South C kelele, governor hufanyi kazi, hakuna maji. Hii tanki iko hapa nyuma yangu ni tank iko na capacity ya kuhold maji 5 million liters. 5 million liters inatosha kupatia maji si South C peke yake, Lang'ata constituency yote. Kwa hivyo vile mheshimiwa umesema, MP tuko nyuma yako. Kama kuna nyumba imeziba zile pipes, hiyo nyumba pia next week itaenda chini. Tumekubaliana hiyo? Huyu Gachagua ni tycoon mmoja, ni bilionia mmoja. Bilionia mmoja asifanye wananchi wengi wakaumia ati sababu ako na pesa. Hiyo.